Yetu hapa tunaye naibu waziri anaitwa Mary Prisca Mahundi. Yeye ni mbunge viti maalum mkoa wa Mbeya, naibu waziri wa maji. Kwa hiyo Mama Mahundi, njoo hapa usalimie. Yeye ametoka Dodoma, alisema anataka kuja Newala kushiriki ibada hii.
Nina furaha sana kuweza kupata nafasi hii na namshukuru Mungu sana kwa kuruhusu niweze kuja kushiriki furaha ya mzee wangu, baba yangu, kiongozi wangu, mzee ambaye kwa kweli ninajitahidi kupita na kuonja mifano hai ambayo akiwa kama kiongozi tumemsikia hapa Baba Askofu ameweza kuishi pia na kanisa. Weza kutoka Mbeya mpaka hapa kwa ajili yako, kwa upendo wako, upendo wako ambao umekuwa ukinionyesha nikiwa kama kiongozi na kuniasa kwamba usipite huku, pita huku, pita huku, pita huku, ili na mimi ikimpendeza Mungu niweze kufikia umri wako nikiwa nimelitumikia hili taifa. Basi ndio ulionisukuma na kuweza kuja kushiriki ibada hii muhimu sana. Mzee Mkuchika kiumri anaweza akawa babangu mdogo, kwa sababu baba yangu mimi ana miaka 78. Namshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa sababu miaka ya kibiblia ameshaishi na sasa anaishi miaka hii ya neema ambayo mzee Mkuchika naye yupo kwenye dimbwi hilo moja. Kwa hiyo ni mdogo wake baba yangu. Kwa hiyo niseme tu nikushukuru sana Mama Mkuchika, umetuonyesha njia na umekuwa mfano bora wa mama ambaye umeweza kutulelea mzee wetu, ameweza kuwa na afya njema na utimamu na kuweza kulitumikia taifa katika nyanja zote. Unaweza ukamuona mzee Mkuchika na miaka yake 75, lakini machachari ya kuwasemea na kutetea maendeleo ya jimbo lake hajakoma. Tumeweza kuona mabadiliko makubwa sana kwenye sekta mbalimbali. Tumeweza kujionea kwenye vituo vya afya vinaboreshwa, tunajengewa hospitali kubwa pale. Tulishakuja hapa na waziri mkuu tukajionea hospitali kubwa. Wakina mama sasa hivi tunajifungua kwenye maeneo salama sana. Yote hayo ni mapenzi ya mzee Mkuchika, ameweza kutimiza wajibu wake pasi kuangalia umri wake. Kwenye hili tunapaswa kumshukuru Mungu pamoja naye. Kwa hiyo na vitu vingi tu, nikiwa kama naibu waziri wa maji, mradi wa Makonde, babangu amekuwa akiniambia mara nyingi, una maana gani? Kwa nini hamtaki kuukarabati? Lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameruhusu, ziko bilioni 84 mradi ule wa Makonde sasa hivi tunaujenga, tunauweka katika hali ya kisasa. Kwa hiyo tunaamini tukiukamilisha tunakwenda kupata huduma ya maji safi na salama ya kutosheleza. Zote ni jitihada za mzee wa miaka 75. Kwa hiyo sisi tulio vijana tuna kila sababu ya kujifunza kwako. Tunakushukuru sana baba, na tunakuombea afya njema ili ukifika miaka 100 basi tuweze kurudi tena Nambunga, na tukiwa hai na kuahidi hiyo ibada ya miaka 100 na mimi nitashiriki kwa msaada wa Mungu.